Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jisogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bwana, moja story ambazo nataka kumegeda hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa namzungumzia bidada Zuchu bana kufunguka mwanzo mwisho na kuweka wazi kuhusu mapenzi yake na Diamond. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba hivi sasa bana Diamond na mwanadada Zuchu bana kama vile wamefungiana vioo hivi, kwa maana kwamba hatuoni ule ukaribu kama ilivyokuwa zamani, kwa maana kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Zuchu alikuwa karibu sana na mzazi wa Diamond, walikuwa wakivujisha video clips zikionyesha wapo kwenye mahaba, kuonekana kwamba Zuchu akimtania mzazi wa Diamond, kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo Diamond akimpenda mwanadada Zuchu. Lakini pia Diamond naye alikuwa akizungumza kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu ndio sehemu ya maisha yake, lakini pia kusema kwamba Zuchu ndio kila kitu kwake na hakuna mwanamke ambaye alishawahi kumpenda kama mwanadada Zuchu, na kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akimpatia Diamond yale ambayo amekuwa akiyataka kwa wakati. Lakini pia Diamond alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba hakuwahi kuwa na mwanamke kama Zuchu, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akimsikiza kwa lolote, lakini pia Zuchu amekuwa akimvumilia bwana mkubwa Diamond juu ya yale ambayo amekuwa akimfanyia. Kwa hiyo ni kauli ambayo pia alikuwa akizungumza bwana mkubwa Diamond kuonyesha kwamba ni namna gani ambavyo yeye na Zuchu wakiwa wanapendana. Lakini pia baadhi ya mashabiki walizungumza mengi sana kuonekana kwamba Diamond na Zuchu bwana ni ngumu sana kuachana, kwa sababu walikuwa wakigombana wanarudiana, wakigombana wanarudiana, ni zaidi ya mara mbili mara tatu hivi walishagombana Diamond na Zuchu, na kuja kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kila mtu alimunfollow mwenzie, kila mtu alimblock na nini, na kila mtu kuendelea na maisha yake. Lakini baadaye tukaja tukaona kwamba walisameana na maisha yakaendelea. Sasa mashabiki walifika mbali zaidi kusema kwamba penzi la Zuchu bana na Diamond ni ngumu sana kuvunjika, kwa maana kwamba bana kweli ni kwamba wanapendana kutoka moyoni. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu na Diamond bana wanapendana. Lakini siku kadhaa zilizopita bana tuliona Diamond na Zuchu bana kama vile walifungiana hivi vioo na kufika mbali zaidi Zuchu kufuta picha zote ambazo alishawahi kupost na bwana mkubwa Diamond, lakini pia kufuta video ambazo alishawahi kupiga na bwana mkubwa Diamond wakati wapo huko Dubai, lakini pia wakati wapo hapa nchini kwetu Tanzania. Hii ni baada ya Diamond bana kuachia nyimbo yake julikana kwa jina la Komasava. Sasa wengi walihisi kwamba huenda zile survey zote ambazo akizifanya Diamond kuhama nchi mbalimbali, mara leo yuko Ufaransa, mara leo yuko Hispania, mara leo yuko Ureno, mara leo yuko Dubai, inaonekana kwamba huko kote ilikuwa na walembo. Kwa hiyo dhahiri sheria kwamba Zuchu alimind kumwona Diamond kila alipokuwa akienda kwenye hizo nchi tofauti tofauti alikuwa akibadilisha walembo. Sasa huenda kwa labda Zuchu kilimkera kile kitendo cha Diamond kubadilisha walembo, na sio tu Zuchu, hakuna mwanamke ambaye anaweza kapenda kumwona mpenzi wake akiwa na wanawake wengine alafu afurahiwe, na ndio maana Zuchu kumbe aliamua kufuta picha zote, lakini pia aliamua kumunfollow bwana mkubwa Diamond kusema kwamba yeye na Diamond bwana hivi sasa kila mtu na mambo yake. Na Zuchu alizungumza kusema kwamba kwani kuishi peke yako shingapi? Sasa kwa kauli hii ambayo alizungumza mwanadada Zuchu, dhahiri shahiri inaonekana kwamba kama vile alianza kumpotezea hivi bwana mkubwa Diamond, na wengi kuzungumza mengi kusema kwamba huenda Diamond na Zuchu bana wameachana, ila wanashindwa tu kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kwa sababu kipindi fulani hivi walishazungumza kusema kwamba wao kuachana ni kazi na wala hawataweza kuachana. Kwa hiyo wanaona aibu kuzungumza kwa mtandao wa kijamii, ndio maana wameamua kupotezeana tu wao kwa wao. Na ukweli ni kwamba tokea ile siku Zuchu afute picha zote pamoja na video clip ambazo alisha kupost na bwana mkubwa Diamond, hatukuwaona tena Zuchu na Diamond wakiwa karibu. Sasa wengi walihisi kwamba Zuchu na Diamond bwana huenda kawa labda waliachana, lakini wengine walizungumza kusema kwamba huenda wanatafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Zuchu bwana alitangazia kwamba ana ujio wa albamu yake. Sasa kitendo cha kumpotezea Diamond wakati tayari wapo kwenye project ya kuachia album sio kweli bwana, na Diamond hawezi kupoteza pesa zake kumwandalia album mwanadada Zuchu afu baadaye ionekane kwamba ameachana na Zuchu, kwa maana kwamba ile hela ambayo Diamond alitoa kwa mwanadada Zuchu hiyo imepotea tu hivi hivi. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa Diamond, kwa sababu watu wote tunamfahamu kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao wana uchungu sana na pesa, kwa maana kwamba wanaifahamu mno pesa. Kwa hiyo kusema kwamba ataachana na Zuchu kiharaka haraka namna hii ili kila mtu afanye mambo yake juu ya hii project ambayo alifanya ipotee tu hivi hivi, kauli hiyo bana, baadhi ya mashabiki walisema kwamba sio kweli bwana, Zuchu na Diamond wana mahusiano, ila tu wameamua tu kutengeneza mazingira ya kuficha ya mambo ili kuachia hii album iweze kuhiti, kwa maana kwamba wanahisi kwamba wakipotezeana inaweza ika make attention kutoka jamii na kuanza kuzungumziwa kama hivi ilivyo sasa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakizungumza kuonekana kwamba Diamond na Zuchu bana wamepotezeana. Kwa hiyo inaweza kafanya au kupelekea Zuchu bana kuachia album na ikapokelewa kwa ukubwa sana. Kwa hiyo huenda kwa labda walikuwa tu wakitafuta trending kwa mitandao ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho kinaendelea, na wengine kusema kwamba Zuchu na Diamond bana wameachana. Sasa baada ya hizi vuta nikuvute za mashabiki mitandao ya kijamii kuonekana kwamba Zuchu na Diamond bana wameachana, siku ya jana kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu upande wa Insta story aliacha caption ambayo imeonekana kwamba kama vile alizungumzia hili swala na kuweka wazi kuhusu mapenzi yake na Diamond na kusema kwamba swala la wawili kukaa mbali, kwa maana kwamba kutopostiana, kuto sijui kuonana kama mnapigana pigana simu kama zamani, sijui kuto kupostiana video ambazo mlikuwa mkipiga kipindi fulani hivi, haiwezi Kwamba kama vile watu wameachana. No, kuachana kwa mtu, mtu na mtu anaachana pale ambapo wao wameshindwana na kuchokana. Mimi na Diamond hatujachokana wala hatujashindwana kwa lolote lile. Mimi naendelea kumpenda Diamond siku zote, na hata mniite king'ang'anizi siwezi kumwacha Diamond kwa kauli zenu za kuniita mimi king'ang'anizi. Ni bora niendelee kuwa king'ang'anizi kwa Diamond kwa sababu Diamond bwana ni miongoni mwa mwanaume ambaye kila mwanamke anatamani kuwa naye. Kwa hiyo kitendo cha mimi kusema nimwache Diamond haitachukua hata sekunde, Diamond lazima atakuwa na mwanamke mwingine. Kwa hiyo siwezi kuiacha hii nafasi ipite tu hivi hivi, kwa maana kwamba mniite king'ang'anizi sawa, mniite sijui najipendekeza sawa, mniite majina yote ambayo mnahisi kwangu kwa Diamond kama vile ya ovyo, mimi mwenzenu ndo napenda na nitaendelea kuwa na Diamond siku zote. Hivi sasa tuko mbali kidogo na Diamond kwa sababu Diamond ana project, lakini pia mimi naye nina project. Kwa hiyo tukishamaliza hizi project zetu, yale yote ambayo mlikuwa mkiyaona kipindi fulani yataendelea tena. Mimi siwezi kuachana na Diamond, labda mbingu zifunguke, Diamond achukuliwe au mimi nichukuliwe, mmoja wetu akibaki hapa duniani, ndipo hapo ambapo anaweza akachukuliwa mtu mwingine, kwa maana kwamba aidha Diamond atachukuliwa na mtu mwingine au mimi nitachukuliwa na mtu mwingine. Lakini kusema kwamba bado tuko hapa duniani, mtasahau kwa mimi na Diamond kuachana na mtasubiri sana na itawachoma kila siku. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kuonekana kwamba kama vile Diamond ni ngumu sana yeye kuachana naye na kufika mbali zaidi kuweka wazi kusema kwamba huu mwaka utaisha lazima atavalishwa pete na bwana mkubwa Diamond. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu kuweka wazi juu ya penzi lake yeye na bwana mkubwa Diamond Platnumz. Na nicha kuzungumza juu hiki ambacho amekizungumza mwanadada Zuchu, ni kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa Diamond au kweli Zuchu na Diamond wanapendana, au unahisi kwamba kile ambacho anakizungumza baadhi ya mashabiki kwamba Zuchu na Diamond wanatafuta tu trending kwenye mitandao ya kijamii kwamba hawana mahusiano? Kidrop ya comment hapo chini, tutakutana video. I hope mmeenjoy tuwafikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wengine kale ambao na trend hapo Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.